Naam, uhali gani mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Amare Media, karibu katika tetesi za soka barani Ulaya leo ikiwa ni Jumanne ya tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2021.
KB.
Leo utakapomzungumzia Kylian Mbappe, Haaland, Henderson, Nagelsmann, Mourinho, Aguero, Bellerin, wote wako kwenye headlines.
KB Classic on the beat.
Rais wa Barcelona Toni Freixa anaamini itawezekana kuwasajili washambuliaji wa PSG na Ufaransa Kylian Mbappe mwenye umri wa miaka 22 na mwenzake wa Borussia Dortmund na Norway Erling Braut Haaland mwenye umri wa miaka 20. Hayo tunapata kwenye jarida la Marca. Barcelona imeongeza hamu katika kumsajili mshambuliaji wa Sweden na Real Alexander Isak mwenye umri wa miaka 21 huku akiwa na mpango wa kumsajili mshambuliaji mpya mwisho wa msimu huu, ESPN inaeleza kwa kina. Kipa wa England Dean Henderson mwenye umri wa miaka 23 atajaribu kuondoka Manchester United mwisho wa msimu huu iwapo hatashirikishwa katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo msimu ujao, Manchester Evening News inazungumzia. Tottenham Hotspur huenda ikamwajiri mkufunzi wa klabu ya RB Leipzig Julian Nagelsmann kuchukua nafasi ya mkufunzi wake Jose Mourinho. Hayo yanaelezwa na Telegraph. Juventus na Inter Milan zimejiunga katika kinyang'anyiro cha kumsajili mshambuliaji wa Manchester City mwenye umri wa miaka 32 raia wa Argentina Sergio Aguero ambaye tayari amezungumza na Barcelona na Atletico Madrid kuhusu uwezekano wa kuhamia katika klabu hizo mwisho wa msimu huu. Hayo yanaelezwa na The Sun. Lakini Manchester United imekataa kata kata kuruhusu kifungu kitakachoiruhusu West Ham kumsaini kiungo wakati wa West Ham Jesse Lingard mwenye umri wa miaka 28 kwa dau fulani mwisho wa msimu huu. Hayo yanaelezwa na Times. Barcelona imeongeza hamu yake kama tulivyosema hapo awali ya kumpata Alexander Isak, lakini beki wa Jamhuri ya Ireland Matty Doherty anakabiliwa na sintofahamu kuhusu hatma yake katika klabu ya Tottenham Hotspur, huku mkufunzi Jose Mourinho akiondoa wasiwasi kuhusu mchezaji huyo kuendelea kutoa huduma zake katika klabu hiyo. RB Leipzig ya huko Bundesliga inajiandaa kumuuza mchezaji anayelengwa na Tottenham Marcel Sabitzer, kiungo huyo wakati wa Austria mwenye umri wa miaka 26, na wanatafuta mchezaji atakayechukua nafasi yake mwishoni mwa msimu huu. Mkufunzi wa Chelsea Thomas Tuchel amekiri kujaribu kumsajili mshambuliaji wa Uruguay anayekipiga kule Atletico Madrid Luis Suarez mwenye umri wa miaka 34 wakati alipokuwa akiiongoza PSG, lakini hafikirii kumsajili mshambuliaji huyo wa zamani wa Liverpool katika uwanja wa Stamford Bridge pale darajani.
KB.
Hayo yanaelezwa na London Evening Stars, na hayo ndio tuliyokuandalia kwa leo.
KB Classic on the beat.
Asante kwa kutusikiliza. Karibu wakati mwingine. Hii ni Amare Media. Asante.